Ibtisam.
Halo Sahil.
Samahani, nimetoka usingizini. Kwani leo ni juma ngapi?
Ha, bado umelala? Ni Jumanne leo.
Nisikilize vizuri. Nisikilize kwa makini sana.
Ndiyo.
Tumebakiwa na siku ya kesho Jumatano na kesho kutwa Alhamisi. Tuhakikishe kabla ya Ijumaa kuingia tuwe tumeweza kumuokoa Ken. Kwa sababu ikifika Ijumaa kama bado hatujamsaidia Ken, kuna tatizo kubwa sana litamkuta.
Sahil, mbona unanitisha?
Leo ni siku ya Jumanne. Sijawahi kuota ndoto kama hii halafu isitokee.
Tukutane basi tujue tunafanyaje.
Basi ngoja nijiandae haraka.
Kamanda, kwa haya mauzauza yanayoendelea hapa shuleni mpaka kufikia leo hii, mimi kazi basi.
Umekuja kutia huruma, si ndio? Mimi kwangu huruma sio malezi. Utaendelea na kazi mpaka pale mimi nitakapoamua. Mimi ndo niliokuajiri. Vaa gwanda uendelee na kazi. Hapa utafanya kazi asubuhi, mchana, jioni na usiku. Hakuna kuacha kazi.
Siwezi mkuu, siwezi kuendelea na kazi. Aya,
Acha kazi, nenda nyumbani.
naomba nywele zangu, mimi nitaendelea na kazi.
Wewe acha kazi, nenda nyumbani.
Hapana mkuu, naomba unipe nywele zangu, mimi nitaendelea na kazi. Nitaendelea kulinda pale getini mkuu. Mkuu, haki ya Mungu, mimi nitaendelea na kazi.
Toka hapo.
Naenda pale getini mkuu.
Sahiri ndo ananiharibia maisha mtoto.
Lakini mama, hapana, inabidi tusubiri waje, atatuelezea tu.
Sahiri, wewe ndo unaniharibia maisha mtoto wangu, si ndio?
Hapana mama.
Hapana nini? Wakati unaharibu maisha ya mtoto wangu.
Mbona mimi sijafanya chochote lakini?
Sahiri, una mahusiano na Zanura? Unajua kosa la kukutwa na mahusiano na mwanafunzi mwenzako? Wewe ni unafukuzwa shule kwa sababu ni mtoto wa kiume na huyo ataendelea na masomo. Hivi wewe unafikiri atakusaidia nini wewe?
Kwa sababu 500 unaopewa wewe ndio anayekuja kupewa huyu. Kwanza mahusiano yenu yameanza lini?
Toka nilipodondoka najihisi siko sawa kabisa. Lakini kusema ukweli mimi sina mahusiano na Sahil.
Madam, mimi naona unanichosha. Akirudi shule mimi nitampeleka hospitali kwa sababu haya yanajirudia tena. Mwanzo alikuwa kwa Irene, sasa hivi anajirudia kwa Zanura. Zahiri, unaniharibia maisha ya mtoto wangu. Nikienda nikimpima mwanangu, nikimkuta ni mjamzito, utanijua mimi ni nani. Kwa sababu siwezi kukubali mwanangu arudi nyumbani akakae, alafu wewe ukiwa unaendelea na shule.
Madam Keke, una ratiba gani sasa hivi?
Naenda kufundisha geography form 6.
Okay. Ni kama dunia inavyoweza kujizungusha katika muhimili wake, ndivyo moyo wa mwanaume shupavu kama mimi, akili yangu inavyocheza juu yako, msichana mzuri kama wewe. Madam Keke, wewe ni msichana mzuri sana. Yaani kuna wakati nilikuwa najiuliza kwa nini umechelewa kufika shuleni kwetu? Kama kuna wanawake wazuri na warembo, basi hakika wewe ni mwanamke mzuri. Una rangi fulani hivi, wala hutaki kuongeza kitu chochote. Akikutazama kwa haraka ni kama malaika hivi. Yeah. Lakini sio hilo tu, moyo wangu ukikuona wewe, nahisi kama kuna kitu nakibadilisha ndani yangu. Hata mapigo yangu ya moyo yanaenda tofauti sana, na nakaa ile kama hivi nazidi kusisimka juu yako. Wewe ni mmoja kati ya wasichana ambao ni kama hazina ya taifa, na ungetunzwa vizuri, wewe ni kama hazina ya taifa. Kusema kweli, unaushtua sana moyo wangu. Yaani nikuombe kitu, just close your eyes.
Yeah. Endeleeni. Naona mmeamua kuifanya ofisi ya serikali kuwa sehemu ya appointment zenu.
Naona bado anataka kuendelea kuwaua wengine. Yale yote yaliyotokea unaona haitoshi, bado unaendelea kuusambaza. Kama kweli misemo ya wahenga inaishi kuwa kutenda kosa sio kosa, bali kosa kurudia kosa. Je, wewe tukupe hukumu gani?
Najua unakutana na vitu vingi sana vya ajabu, na hasa inapofika usiku kwenye eneo hili la shule. Shule yetu imekuwa na changamoto nyingi mbalimbali. Kuna wakati unaona watu wengi, unasikia sauti za watoto wakiwa wanalia na vitu vingi vya kutisha wewe unaviona.
Wewe umejuaje?
Naomba unisaidie kitu kimoja tu mlinzi. Kuna mwanafunzi mwenzetu amepotea, anaitwa Kendi.
Huyu namjua, nilimwona siku ile darasani, nilichapwa.
Usipige kelele. Naomba unisaidie ili niweze kumpata. Hatuna njia nyingine ya kuweza kumpata. Shika hii. Leo ikifika saa 8 usiku, nenda pale kwenye vyoo vya wasichana, kile choo cha kwanza pale nje chini, chora alama ya nyota. Umeelewa vizuri? Halafu katikati ya ule mchoro wako chota ule mchanga, piga ule mlango, ule mlango utafunguka wenyewe.
Ha?
Atatoka Kendi mle ndani. Unatakiwa umshike mkono Kendi uje naye mpaka nje. Mimi utanikuta nje ya geti. Tukishindwa kumsaidia leo Kendi, kesho Kendi anauawa. Wamepanga kumuua.
Ha?
Angalizo, usije ukageuka nyuma, na hata sauti yoyote ikikuita usiitike. Hicho ameniachia babu yangu, kwa sasa yuko mbali sana. Hakuna njia nyingine ya kumsaidia zaidi ya hiyo. Usije ukampa mtu yoyote yule, na usije ukakipoteza. Kiweke sehemu sahihi ambayo hutasahau.
Simpi mtu yoyote hiki.
Kuwa makini sana. Umeelewa vizuri? Basi tuweke darasani tena.
Kamanda,
Yes sir.
umepewa nini?
Sijapewa kitu.
Umepewa nini?
Sijapewa kitu.
Umepewa nini? Nipatie ulichopewa. Nipatie ulichopewa.
Nimeambiwa nisikupe.
Nipatie ulichopewa. Fanya kazi iliyokuleta. Vingine visivyokuhusu achana navyo. Nitakupoteza. Nitakufanyia vitu ambavyo haujawahi kufanyiwa. Jasho litakutoka. Kwenye maamuzi yangu nitaanza na wewe. Kwangu huruma sio malezi. Toka. Toka, ondoka.
Today we are going to start a new topic about the pre-colonial African social formation. In this topic, we shall see a lot of things. First of these things is about the modes of production. Modes of production. The modes of production. First of all, you must know the meaning. What is the meaning of modes of production?
Is a socio-economic and political system of life constituted by a specific level of productive force and relation of production.
Yes, very good. Clap your hand. Good try. Modes of production is a social, economic, and a political system of life constituted by a specific level of productive force and relation of production. In order human being to live, it needs the three basic needs: shelter and clothes. So human being, there is a factor of pre-colonial African social formations. Which factor were used by the human being to produce the material wealth? So anyone who can mention even two factors of pre-colonial social formations, who can try? Yes.
Human labor.
There is a human labor. Good. What is human labor?
Human labor is a combination of human skills, energy, and experience to produce material wealth.
Yes. Human labor is a combination of human skills, energy, and experiences to produce material wealth. Very nice. Also, there is objects of labor. Objects of labor are the factor number two. What is the objective of labor? Objects of labor.
The second factor is clinic labor.
Clinic labor. Is it true?
No.
No.
No. There is objects of
Labor.
Labor.
What is objects of labor? Yes. Yes.
Objects of labor refer to all things that help human beings to produce material wealth. For example, land, water bodies, and forests.
Good. That is the real meaning of human, the real meaning of human objects of labor.
Sorry, sir.
Yes, madam.
It's my time.
May you give me even 5 minutes, madam?
Time out.
Okay. Student. Okay. The next time. Thank you so much.
Thank you. Okay, how are you, class? It's time for geography now, right? Okay, but we can't study geography now because there is an emergency. The headmaster requires all teachers and school leaders to attend the meeting right now. So, student leaders, follow me now, okay? At the staff room, right now.
On our side as a girls, we have a challenge of being prevented from using the first toilet. And we don't know why, if we have so few toilets. But also, tunakuwa na hofu pia tukiwa maeneo ya shuleni kulingana na situation zinazoendelea. Mara kupotea kwa wanafunzi wenzetu na wengineo kuanguka. Kuna vitu vingi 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 ambavyo vinaendelea.
Mkuu, ulisema vile vyoo ni kwa ajili ya wasichana na ukatangaza kuwa vitakuwa vinatumika kwa ajili ya wasichana tu. Wewe huyo huyo ukatangaza choo kimoja kisitumike, na ukizingatia shule yetu ina uhaba wa vyoo. Sasa unaposema choo kimoja kisitumike, tunashindwa kuelewa mkuu.
Sawa. Nitawajibu kama ifuatavyo. Nilikataza kile choo wasiingie wanafunzi kwa sababu nina kazi nacho, na sio wanafunzi tu, ikiwezekana hata walimu pia sitaki watumie kile choo.
Sawa mkuu, mimi nina ombi. Nilikuwa naomba wasichana wasitumie tena hivyo vyoo, watumie vile vyoo vya pale pembeni jirani.
Sawa, utakuwa umeamua vizuri.
Haya, asante mkuu. Ibtisam, kawaambie wasichana wote wasitumie tena vile vyoo, watatumia vyoo jirani pale pembeni.
Yes, madam. Okay.
Karibu Headboy.
Asante mwalimu. Kwa upande wangu mimi ningependa kuunga mkono hoja ya Ibtisam kwenye swala la kuwa na hofu hapa shuleni. Ukiacha kuwa na hofu kwa upande wa wasichana hapa shuleni kuhusiana na vyoo, pia tuna changamoto hapa shuleni kwetu ya kuwa na mwanafunzi mchawi. Yaani Sahil yeye, mwanafunzi yoyote ambaye atataka kufa, yeye huwa anakuwa wa kwanza kujua. Mwanafunzi yoyote ambaye atataka kudondoka, yeye huwa anakuwa wa kwanza kujua. Yaani Sahil kila tatizo litakalotaka kutokea ndani ya hii shule, anakuwa ni wa kwanza kulifahamu hilo tatizo. Sasa walimu, kwa ninavyofahamu mimi, hauwezi ukautambua uchawi kama wewe sio mchawi. Kwa mantiki hiyo inaonyesha dhahiri kuwa Sahil ni mchawi.
Yes. Good. Upo sahihi Headboy. Yupo sahihi huyu. Endelea Headboy. Endelea.
No, sir. No. That's not true. You can call him maybe and ask him.
Ibtisam. Ina maana wewe unatetea watu washirikina hapa shuleni.
Sorry, sir, but on my side, I don't think if Sahil is real wizard. For sure, it's not true.
Wewe utaniaminisha vipi mimi? Wewe utasema Sahili sio mchawi. Sijui nani sio mchawi? Sahili ni mchawi.
Sasa kwa kuwa tayari tumeshafahamu Sahil ni mchawi na anajificha kwenye kivuli cha utabiri, mimi ombi langu tu ni moja walimu. Ili kuiondoa hii hofu ambayo inaendelea kwenye shule yetu, ni vyema Sahil akafukuzwa shule.
Na good. Yupo sahihi.
Sorry, sir.
Hakuna swali saa. Shule yetu haihitaji kukaa na mwanafunzi mchawi. Lazima tumfukuze shule. Headboy ndio msimamizi wa wanafunzi wote hapa. Amezungumza. Sahili ni mshirikina. Sahili ni mchawi. Ili tukate mzizi wa fitina, kumfukuza katika shule. Headboy yupo sawa kabisa. Headboy yupo sawa kabisa. Yes. Ni kumfukuza shuleni. Nenda kamfikishie taarifa Sahili. Mwambie headmaster anakuita ofisini aje kupokea barua yake ya kumfukuza shule. Na hili litakuwa fundisho kwa wachawi wote. Hatuwezi tukakubali ushirikina. Hatuwezi tukausapoti uchawi. Kikao nimekigairisha hivi mpaka pale siku tutakapokuja kuweka kikao kingine. Njoo kijana. Hongera sana.
Asante mwalimu.
Una shida gani?
Headboy amekuchoma na ametengeneza story ili uonekane wewe ni mchawi. Unaweza ukafukuzwa shule leo.
Wanajaribu kutengeneza mazingira ambayo yatafanya mimi niwe mbali na hili eneo. Head boy anaamini kwamba mimi nampenda sana Shamsa na anatumia hii nafasi ili kuweza kuniweka mbali naye, tofauti kabisa na ukweli uliopo. Sir Kipombogo anataka kunitenganisha mimi na hili eneo ili afanikiwe kwenye mipango yake, kwa sababu sasa hivi mimi ndiyo kikwazo pekee katika mipango yake hapa shuleni. Nimeshatambua njama yao, lakini
Sahil, unaitwa na Sir Kipombogo ofisini kwake ili uende ukachukue barua yako ya kufukuza shule. Hatuwezi kuendelea kubaki na mwanafunzi mchawi shuleni kwetu.
okay.
Sahil. Sahil. No, Sahil.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru.
Sahil.
Sahil.
Inakuwaje kuhusu hatima ya Kendi? Inakuwaje kuhusu hatima ya Zanura? Inakuwaje kuhusu hatima ya wanafunzi wengine?
Yaani ukubali vipi kuondoka hapa shuleni?
Ipsam, shujaa ni yule anayeikaribia hatari kisha anaiepuka. Haijalishi kwa kutumia nguvu zake ama akili zake. Kila mwanafunzi anayesoma hapa yupo hapa kwa ajili ya mamlaka ya huyo mkuu wa shule. Kama yeye ameamua kunifukuza, sitaweza kubaki hapa. Ingawa nafahamu na jukumu kubwa sana la kumsaidia Ken, na leo ndio siku pekee iliyobaki ya kumsaidia. Baada ya leo, kesho ana mpango mkubwa sana wa kumwangamiza, pengine tusimuone tena.
Wewe ndio ulisema tunapaswa kumsaidia Kendi siku ya leo kabla haijaisha.
Lakini inanipasa kurudi nyuma na kuandaa mpango mwingine wa kutafuta namna nyingine ya kumsaidia. Sina njia kwenye hili, lazima niondoke.
Why Sahil? How tutamsaidia vipi Kendi Sahil? Vipi kuhusu wanafunzi wengine?
Wewe nimekufukuza shule. Kipi kimekufanya mpaka sasa hivi bado upo eneo la shule? Unatakiwa utoke eneo hili la shule. Endapo kikipotea kitu chochote katika hii shule, basi nitakutuhumu wewe ndio utakuwa mhusika wa kwanza. Wewe ndio utakuwa mtuhumiwa nambari 1. Nitakuripoti ya kuwa wewe ni mwizi. Labda nikuthibitishie kitu. Si ndicho ulichompa mlinzi hichi? Sasa hii inadhihirisha fika ya kuwa wewe mchawi. Sihitaji nikuone kwenye shule yangu. Ondoka.
Nione. Ah, oh la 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 la. Baba nione, wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya, Mola nione. Kama riziki anaigawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui hiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu wacha uadui.